Tukiangazia mzozo unaoendelea kule Urusi na Ukraine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kuwa mazoezi makubwa zaidi ya NATO ambayo hayajawahi kufanyika tangu kuisha kwa vita baridi ambayo yanafanyika karibu na mpaka wa Urusi yanaonyesha kuwa kambi hiyo ya NATO inayoongozwa na Marekani inajiandaa kwa dhati kwa mzozo unaowezekana baina yake na Moscow. Mazoezi hayo yanayojulikana kama Steadfast Defender yanayojumuisha wanajeshi 90,000 kutoka nchi zote 32 wanachama wa NATO na magari 1100 ya kivita yalianza mwishoni mwa Januari na yatakamilika mwezi huu wa Mei. Kulingana na mazingira ya mchezo wa vita, hatua za muungano huo dhidi ya Urusi zinatekelezwa kwa kutumia zana zote ikiwa ni pamoja na silaha za mseto na za kawaida, Maria Zakharova alisema katika taarifa yake siku ya Jumamosi. Lazima tukubali kwamba NATO inajiandaa kwa dhati kwa mgogoro unaowezekana na sisi, alisema msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo alikuwa akitoa maoni yake kuhusu shutuma zilizotolewa na NATO mapema wiki hii kwamba Urusi inadaiwa kufanya shughuli za mseto katika ardhi ya nchi wanachama ambazo wanasisitiza kuwa ni tishio kwa usalama wao. Vitendo hivyo ni pamoja na hujuma, vitendo vya unyanyasaji, uingiliaji wa mtandao na kielektroniki, kampeni za kutoa taarifa potofu na shughuli nyinginezo za mseto, kambi hiyo ilidai katika taarifa yake ya siku ya Alhamis. Zakharova alipuuzilia mbali madai hayo kama habari potofu na jaribio la kuhamisha umakini wa umma kutoka kwa shughuli za NATO yenyewe. Jumuiya hiyo na uongozi wa nchi wanachama binafsi zinaongeza kiwango cha chuki dhidi ya Urusi ili kuhalalisha kiwango cha kijeshi ambacho hakijawahi kutokea barani Ulaya, alisema afisa huyo. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, ni NATO iliyoanzisha vita mseto dhidi ya Urusi katika mazingira yote ya utendaji na katika pande zote za kijiografia. Aidha, wanachama wa kambi hiyo wanahusika kikamilifu katika mzozo wa Ukraine, ambapo wanaipatia Kiev sio tu msaada wa kifedha lakini pia na silaha na data za kijasusi ambazo zinatumika kushambulia raia na miundombinu ya kiraia nchini Urusi, Zakharova aliongeza. Mnamo Machi, katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev alisema kuwa mazoezi hayo ya NATO yaliongeza mvutano na kudhoofisha hali ya ulimwengu kwa kuchochea makabiliano ya kijeshi baina ya NATO na Moscow. Afisa huyo alielezea umoja huo kama chombo muhimu kilichoajiriwa na Marekani kutoa shinikizo na ushawishi kwa mataifa mengine. NATO imekuja moja kwa moja kwenye mpaka wa magharibi wa Urusi na inajiandaa kwa mizozo ya siku zijazo, alisisitiza katibu huyo wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev. Katika miezi ya hivi karibuni, maafisa waandamizi kadhaa kutoka nchi wanachama wa NATO walidai kuwa Moscow ilikuwa inajipanga kuanzisha mashambulizi dhidi ya kambi hiyo ya kijeshi katika miaka ijayo. Urusi nayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara madai hayo, huku rais wa Urusi Vladimir Putin akisema nchi hiyo haina maslahi ya kijiografia, kiuchumi au kijeshi katika vita dhidi ya NATO.
Tych ćwiczeń, że 3 lata temu, kiedy je planowano i przygotowywano, no nikt nie spodziewał się, że po 3